Kama tunataka tuamue leo kwamba Samia ndiyo mgombea wetu na Dr. Mwinyi ndiyo mgombea wetu, mamlaka hayo tunayo.
Tena ambayo amenipa siku ya leo tuweze kuzungumza mambo machache. Unajua, maovu yanapokuwa yanafanyika alafu yanaachiwa bila kusemeshwa, inaonekana kama ni kitu cha kawaida, kitu ambacho sivyo. Nilipita pita siku moja mtandaoni hapo nikakuta mkutano mkuu wa CCM, akakaribishwa Rais mstaafu Kikwete, lakini yale aliyoyanena pale mimi niliona kwamba sio sahihi, kwa sababu hakukaribishwa ili atuchagulie mgombea wa CCM atakayegombea ni nani. Sasa yeye aliposimama alianza tu kwa kusema mgombea ni Samia na Mwinyi, lakini alienda kinyume na utaratibu, na Samia kama mwenyekiti wa chama hakuweza kuondoa ule utaratibu au hakuweza kubadilisha kile kitu. Alikiacha kiende hivyo, labda kwa sababu alitamkwa yeye kwamba ndiye mgombea pekee. Lakini utaratibu ukoje? Tunaona wakati wa Magufuli nafasi hizo zilipotoka watu walipata nafasi ya kujiandikisha kama wagombea na walichujwa mpaka walipofikia wale watatu waliotakikana, mpaka akaja akapatikana mmoja. Kwani waliogopa nini kwa Samia au Samia aliogopa nini kuusimamia ule utaratibu? Kikwete aliposema mgombea wetu ni Samia, yani pale ndio uchaguzi ulikuwa unafanyika. Hapana, msituwekee maneno vinywani kwamba tumemchagua Samia. Hapana, utaratibu ufatwe, yatangazwe majina, watu wagombee kwa hiari yao wenyewe, wapite kwenye mchujo ili haki ipate kutendeka. Hatimaye huyo mgombea pekee atakayechaguliwa basi apate kuchaguliwa kwa halali na sio kuwekewa maneno tu na Kikwete anavyotaka yeye tu kwamba mgombea ni Samia na Mwinyi bila kupita kwenye mchakato unaotakikana. Msifanye wananchi kwamba ni wajinga, ni wapumbavu. Msituchagulie watu ambao mnawataka nyinyi kwa sababu zenu wenyewe. Na nashindwa kuelewa kwa nini Rais Samia alishikwa na kigugumizi asiweze kurekebisha ile tabia ya Kikwete kwamba huo sio utaratibu. Alinyamaza kimya akijua labda kwa sababu ametamkwa yeye kwamba ndio mgombea pekee. Nani alimchagua kama mgombea pekee? Utaratibu haukufuatwa. Fateni sheria, sio mweke sheria wenyewe alafu mzivunje wenyewe. Alafu tukianza kuzungumza kama hivi mnasema kwamba sisi hatuwatendei, tunakuwa hatuna adabu mbele zenu. Nyinyi wenyewe ndio mnaosababisha hizo hali. Kwa hiyo Kikwete kitu alichokifanya sipendi kipite bila kukemewa, kwamba yeye sio kutuchagulia mgombea ni nani. Wapite katika process zinazotakiwa, tutajua kabisa kwamba wamefata utaratibu na tutanyamaza. Lakini hivi hivi kwa nyamazia, hapana. Au mnapeana hizo nafasi kwa sababu labda Kikwete mtoto wake alichaguliwa kwa naibu waziri na Samia, kwa hiyo anajua kabisa kwamba ataendeleza zile nafasi kwa sababu amemchagua kama mgombea pekee. Samia umechaguliwa na Kikwete, hujachaguliwa na katika utaratibu wa chama kama inavyotakikana. Kwa hiyo kwa jambo hilo mmefanya makosa. Mnapaswa kujua kwamba, na hii yote inatokana na kutokumcha Mungu. Ubaya umewajaa mioyoni, hammchi Mungu. Ndio maana tunataka viongozi wanaomcha Mungu, watakuwa hata na hofu ya Mungu katika yote wanayoyatamka, sio kiholela holela tu, hapana. Napenda msome kisa kilichompata Nebukadreza aliyekuwa mfalme. Aliona yeye ni yeye tu, hata akaona yeye ni zaidi ya Mungu. Matokeo yake alifukuzwa kwenye utawala na kwenda kula majani pamoja na wanyama wa porini huko. Mungu bado ni yule yule, aweza kufanya chochote dakika iwayo yote. Unaweza ukafikiri kwa kufanya hivyo ndio mnajenga chama, kumbe ndio mnakibomoa hicho chama.
Hicho chama kuna watu waligharamika kukijenga kwa gharama kubwa tu, lakini nyinyi mnaoendeleza sasa hivi kwa sababu ya matakwa yenu wenyewe mnataka kukiharibu, na baada ya miaka michache ijayo hicho chama hakitakuwepo kutokana na kwenda kinyume na utaratibu. Watakuwa watu wameshachoshwa, nikiwepo mmoja wapo, nimechoshwa kweli na utaratibu wa CCM. Yaani watu wanajitamkia tu. Akatokea mwingine mwanamke anasema tumalize leo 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 leo. Kwa hiyo kamati iende ituchagulie watu watatu sasa hivi tuweze kuwapigia kura. Huo ndio utaratibu? Huo ndio utaratibu? Kwa nini utaratibu usifatwe? Watu wapewe nafasi, wanaotaka kugombea wajiandikishe, majina yateuliwe, yachaguliwe mpaka afikie kuwa mgombea mmoja. Kwani mnachokiogopa nini? Mbona mnapeana sifa nyingi, Samia kafanya hiki na hiki. Sasa tatizo lenu ni nini? Kama amefanya, si watamchagua? Na wananchi watamchagua. Lakini kama mnafikiri kwenda kinyume ndio, yani ndio utaratibu, kwenda kinyume ndio utaratibu, mtakuja kujikuta matokeo yanatokea tofauti na vile mlivyotarajia, kwa sababu yuko Mungu mbinguni anayetawala, ambaye yeye ni mtawala juu ya watawala wote. Napenda mlijue hilo. Hilo jambo haliwezi kupita bila kupingwa. Mimi ninalipinga kabisa. Ninalipinga kabisa utaratibu huo, naupinga, maana sio utaratibu uliowekwa. Amen.